Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kwa hiyo sala ni haki ya Allah muumba wetu iliyoko juu ya migongo yetu. Tukiswali tunamtekelezea Allah haki yake. Zaka inakuwa ni haki ya binadamu wenyewe kwa wenyewe, ni ibada ya kimali. Allah anataka kuweka ile hali ya ustawi wa jamii sawa, kaagiza patoke kiasi fulani kwenye mifuko ya wenye kingi kitatue matatizo ya wasiokuwa nacho. Kwa hiyo mtu akiwa na mali ikifikia vigezo vya kutolewa zaka, inatolewa zaka kwenye mali ya huyo muhusika, na wanajulikanwa ni nani wanaostahiki kupewa zaka. Wanapewa zaka na maelekezo na elimu kamili, vipi itatatua zaka hiyo matatizo yao, na wao waizalishe ili kile kinachosaidia kutatua matatizo ya watu kiwe kinazaliwa, kinadumu. Ndio maana utakuta vitu vya kutolewa zaka viko tofauti tofauti. Kuna zaka ya mali ya biashara, urudhu tijara. Kuna zaka ya mifugo, kuna zaka ya madini, kuna zaka ya hazina, kuna zaka ya kila kitu. Sasa inawezekana kuna eneo wako watu wenye uwezo wa ufugaji, kuna ardhi ya kutosha, imejaa majani ya malisho ya wanyama, na mtu huko analalamika shida, masikini, fukara, maisha yake magumu. Ukimshauri wewe, si uko huku eneo hili, si unaweza kufuga japo ng'ombe mmoja au wawili wa maziwa? Maziwa yana soko, utauza. Hamiliki hata huyo ng'ombe. Si uweke mbuzi hapa, msimu wa mfunguo tatu hapa mbuzi kila mwaka unauza 200, 400, kiasi ulicho nacho. Zile pesa si mwenyewe utafanyia, utatatua matatizo yako. Hamiliki hata huyo mbuzi kumnunua mmoja. Lakini uko porini, majani yamejaa tele. Sasa mfugaji aliye kwenye maeneo ambayo yeye uwezo wake ni mkubwa, ana mbuzi wengi, kaambiwa basi katika kila mbuzi 40 toa mbuzi mmoja jike aliyekuwa keshakuwa koo, keshakuwa tembe, apewe yule mwingine anayestahiki kupewa ili na yeye akazalishe. Zaka ya mifugo wanatolewa majike. Unampa mtu mbuzi, mbuzi jike, ng'ombe, ng'ombe jike, ili na yeye akazalishe. Kama ana eneo zuri la malisho, wanyama watakula wanashiba, basi na yeye mtamtoa kimaisha. Wale wanyama watamuendeshea maisha yake, na hatimaye atafikia kiwango na yeye atoe zaka, wanufaike wengine. Haya yanasimamiwa na watu waumini kwenye maeneo wanayoishi. Kwa hiyo kasema waumini wanapokuwepo, baada ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, wanasimamisha swala, bimaana wanaswali swala zao ipasavyo, na wanasimamia vizuri zoezi la zaka, zaka ya mali. Wanaostahiki kutoa wanajulikanwa, na wanaostahiki kupewa wanajulikanwa. Kinachukuliwa kwa wale ambao wanapaswa watoe, wanapewa wale ambao wanastahiki wapewe. Mmetatua matatizo yote ya kijamii, hanung'uniki mtu. Huyu ana mbuzi 40 kaambiwa atoe mmoja. Sasa kwenye mbuzi 40 kutoa mmoja, wewe ndio umefilisika. Huyu anayepewa anapewa, yule mmoja ndo anaanza. Sasa tofauti ya kipato kwa watu haiondoki mpaka siku ya Kiyama. Mwenye nacho anacho tu. Wewe ukitoa sio kwamba ushafilisika, lakini Allah kaweka hiyo formula iondoshe matatizo ya watu kuoneana hasadi, chuki. Mao wewe ukila mpaka ukatupa kwenye dustbin, mwenzako anakwenda miayo kwa njaa, atakuwapiza akiona hiyo. Yaani umetupa kuku kwenye dustbin. Maana nyumbani kwa mtu mwenye pesa vitoweo sita anavyo. Kuna nyama ya ng'ombe, nyama ya ngamia, nyama ya mbuzi, tena zimepikwa kwa mapishi tofauti. Kuku kachinjwa hapo, mpaka na njiwa pia, samaki wa aina mbili au tatu, na mboga mboga nyingine mwenyewe za ladha.
Alafu vitu vingi vimetayarishwa, vimeliwa mpaka watu wameviacha vinatupwa. Mwingine dagaa linamshinda. Sasa wewe ukiwa nacho kingi, umeambiwa utoe 2.5% ya hicho kingi kilichokaa mwaka mzima. 2.5% sio kitu kikubwa cha kukufilisi wewe. Lakini wale wanaostahiki kutoa wakitoa hiyo 2.5 itatatua matatizo ya wanyonge wengi. Nyote mtaishi vizuri. Tena mwenye nacho akitoa akampa fakiri, fakiri atashukuru, ataomba dua, atamwombea kheri, na halafu chuki itaondoka. Usipotoa ndo chuki inabaki na maapizo, laana. We uko kwenye ghorofa lako huko au hata nyumba yako ya chini, lakini ile fensi mlinzi mbwa, haingii mtu. Lakini fakiri huku jirani yako mita 100 anakuona unavotanua, unavomkejeli, na yeye anavoungulika moyoni. Anaongea na Mola wake kwa lugha ambayo huisikii. Unapata maafa, matatizo. Lakini Allah kataka jamii ya waumini iwe wenye uwezo watoe walichonacho, kutakasa kile walichomiliki, ndo zaka maana yake. Hichi wakipeleke kwa wale mafakiri wahitaji, nyote mtaishi vizuri. Mjali na huyu naye muwezeshe kidogo. Wewe unacho kingi, lakini na yeye ataanza kwa msingi ule ule aliopewa. Allah akitaka atamkuzia na yeye atabarikiwa. Kwa hiyo jamii ya waumini ina determine vitu vingi kwenye jamii yao. Si tuna watu ambao wana shida, maskini, mafukara, lakini mbona haki yao ipo? Ipo kwenye mifuko ya wenye kingi. Na tunakaa tunasoma Qur'ani, tunakuta Allah anatuambia wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Waumini wenye uwezo wanajua fika kuwa kwenye mali zao mumeingizwa haki maalumu, sio yao hiyo, waitoe. Ni masikini wanaoomba na wasioomba. Sasa tajiri atoe hicho alichoagizwa na Allah, kaambiwa si haki yake, ni haki maalum. Zaka sio haki yako. Mali yako ikifikia kiwango cha kutoa zaka, hicho kilichotakiwa kitolewe sio haki yako, toa. Imeitwa zaka kwamba unatakasa mali yako, ubakishe ile inayostahiki kwako iwe safi kabisa, na Allah awe kakuridhia. Sasa kwenye jamii ya waumini wanalisimamia hili vizuri, wanajua maisha ya watu wao kwenye eneo lao wanaloishi, wanajua maelekezo na maagizo waliopewa na Mola wao, wanaishi kwa kuyafanyia kazi. Wayuqimuna salata wayutuna zakata. Waumini wa kweli pahala wanapoishi wanajali sana habari ya kusimamisha au kutunza, kudumisha swala zao, na wanalifanyia kazi agizo la zaka. Wanasimamisha swala na wanatoa zaka. Na jambo la tano, kwa waumini kumesifiwa mambo matano, kwa wanafiki mambo matatu tu. Wanafiki wameambiwa yaamuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'rufi wa yakbiduna aydiyahum, mambo matatu. Lakini ni balaa hatari mambo matatu hayo. Kheri ndo wanayoikataa, shari ndo wanayoiendeleza. Halafu hili suala la zaka wao wanalipiga marufuku, hao waliokosa na wakose tu, wacha wafilie mbali, hawana shida. Yakbiduna aidiyahum, wanazuia mikono yao. Kile kilichoambiwa ni haki maalum ya masikini hakiendi kwa masikini, mahala ambapo wanafiki wana nguvu. Masikini wanabaki kuwa masikini tu hivyo hivyo. Kumbe maskini shauri lao limeshazingatiwa na utaratibu wameshaekewa, unahitaji usimamizi tu. Kwenye unafiki usimamizi hakuna, lakini kwenye waumini haya masala yanazingatiwa, yanakuwa katika vitendo, yanatendewa kazi. Walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wanaume na wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, baadhi yao ni vipenzi kwa wengine, wana aina ya ushirikiano katika utendaji. Yaamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, waumini wa kweli wanaamrisha mambo mema na wanakataza au wanadhibiti maovu, lazima yadhibitiwe.
Wayuqimuna salata wayutuna zakata, wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Na la tano, wayutiuna Allaha wa rasulahu, waumini wa kweli wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullahu, hawa waumini watendaji ndio ambao Allah atawarehemu. Ulaika, hawa waumini watendaji, sayarhamuhumullahu, hawa ndio ambao Allah atawarehemu. Kurehemewa ni kuwekwa katika mazingira au namna ambayo ukiondoka duniani wewe utakapokwenda huendi kwa hala kubaya, kwa shari, unakwenda hali ya kuwa Allah karidhika na wewe, umetoka kwenye maafa na unaelekezwa pahala ambapo utakwenda kwenye maisha ya neema. Kwa hiyo hawa waumini watendaji wanao practice yale maagizo waliopewa, ulaika sayarhamuhumullahu, hawa ndio ambao Allah atawarehemu. Allahumma ja'alna minhum. Inna Allaha azizun hakim. Allah, aya imemalizia ya 71 sura ya 9. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ana nguvu. Yani hata kama kuna wale wenye kuamrisha maovu na wakayadhibiti mema, kitendo chao hicho sio kwamba wanamkomoa Allah kwenye ufalme wake. Na wakiona siku zinaenda na hawajafanywa kitu, wasifikirie wamemshinda Allah, Allah kashindwa kuwatia adabu. Maana watu hujiona, hufika pahala wasema wana nguvu, tuna mipango zaidi ya 300 na hiyo mipya tulionayo hata Mungu mwenyewe hajaishtukia. Watu wanatapika tu maneno ya ovyo kwa sababu ya izza walionayo. Allah kawakirimu, kawaacha huru, basi huwa wanahisi kama washamshinda vile, kashindwa Allah kuchukua hatua. Kwa hiyo hapo kamalizia inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu ya kufanya lolote analotaka bila ya kukwazwa na yoyote, lakini hapelekeshwi na viumbe wake. Mambo yake huyafanya kwa hikma. Hata akiona unadhulumu akakuacha asikufanye kitu, sio kwamba hakuwezi, lakini kuna hikma maalum ya kukuacha bila ya kukwambia kitu wala kukufanya kitu mpaka siku mtakayokutana. Allah hufanya mambo yake kwa hikma. Kwa hiyo na hiyo kuwa kuna madhalimu wanadhulumu wanyonge, wanyonge wanaomba kama hawasikilizwi, anadhulumiwa leo na kesho anadhulumiwa na mtondogoo anadhulumiwa. Ni hikma ya Allah mwenyewe kusema kwa sasa ninawaacha waende hivyo, lakini kuna siku nitakutana nao. Wenye kujisikia wako vibaya, kuna maagizo ya Allah anawaambia wawe na subira. Kwa hiyo subira yako itakuja kuwa na matokeo mazuri baadaye. Na wenye kudhulumu wakaona hawajafanywa kitu, anawaambia wasidanganyike na upole wa Allah kuwa wanakosea halafu hawachukulii hatua. Inna Allaha azizun dhuntiqam, Allah ana nguvu ya kulipiza maovu wanayoyafanya waja wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nukta yetu ya leo ni kwamba sisi waumini tunaishi kama umma, na tumeambiwa ni umma bora. Tupo kwa ajili ya manufaa ya watu, na manufaa si lazima yawe ya dunia. Muumini anajua maisha ya uhakika na ya kudumu yako akhera, lakini maisha ya akhera yanatafutwa hapa. Sasa hapa tulipo kuna vitu, kuna majukumu ya kiutendaji, ndo ajira yetu, tunatakiwa tuyafanyie kazi. Ndo kama hayo maelekezo yale. Waumini wana majukumu wanayafanyia kazi, wasiokuwa waumini na wao wana yao wanayafanyia kazi. Hawalali makafiri, wanazingatia nini waumini wanapanga kufanya. Wakifanikiwa mipango yao, sisi tutakuwa mahala gani? Wakipanda juu waumini, sisi tutashuka chini. Kwa hiyo tusiwape fursa hiyo waumini wakapanda juu, tusikubali waumini kufanikiwa. Kwa hiyo kuna vita vya kimaslahi hapa duniani. Ukiona mambo ya ibada yanavurugwa, wenye elimu wanauawa, waelekezaji kwenye haki wanakuwa ndo maadui, Kuna vita vya kimaslahi, mgongano wa maslahi. Kafiri anajua Uislamu ukija juu, mimi hapa miradi yangu yenyewe pombe, nina madanguro 300 au 200 au 800, hapa yatapigwa marufuku. Miradi yangu mimi inanzalishia angalau milioni 8 kwa wiki. Wakishika nguvu Waislamu hapa, mimi wananifilisi, sitozalisha kitu. Na huona kama hana biashara nyingine halali ya kufanya vile. Biashara yake ndo ile ile, kuuza pombe, madanguro ya kuzinisha watu na mambo mengine, biashara nyingine za haramu. Sasa kuna vita ambavyo havitasita mpaka siku ya Kiyama. Waumini wanatakiwa wao wahakikishe majukumu yao, wanaamrisha mema, wanakataza mabaya, wanasimamisha swala, wanatoa zaka, na halafu watii amri za Mola wao. Makafiri upande wa pili wanaliona hilo na wanajua madhara yake upande wao, hawaliruhusu. Na ndio maana wao tenda yao ni kuamrisha yale maovu na kuyadhibiti yale mema. Wakifanya hivyo wao ndo wanafanikiwa. Sasa nyinyi waumini wenyewe mtawapaje maadui zenu kicheko? Kwa nini nyinyi waumini muwasaidie maadui zenu ushindi, washinde? Haliruhusiwi hilo. Nyinyi Allah amekwambieni hivi, wala tahinu watad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Kama waumini hampaswi kujiweka wanyonge. Wala tahinu, msijiweke wanyonge. Watad'u ila salmi, ikawa nyinyi ni watu wa kujisalimisha tu, mnasalim amri kila mnalofanyiwa hewa la Bwana. Sema wana nguvu wenzetu, Mungu atalipa, sie tutafanikiwa akhera. Na hapa ndo mpo. Mkiregeza kamba, mabaya yao wataenda watoto wenu, na yanasogezwa karibu na misikiti na viambo mnavyoishi. Madanguro yao wataziniwa watoto wenu na wake zenu. Nyi wenyewe choka mbaya, maisha yenyewe magumu. Akiingia mle saa moja, akitoka katoka na 50,000, kisha haribika. Sasa umakini wenu katika kule kusimamia, kuamrisha mema na kukataza mabaya, ukiondoka hawa mmewapa ushindi. Na Allah akasema msikubali kufanyiwa hivyo. Wala tahinu, msijinyongeshe mkajifanya wanyonge. Wameambiwa Waislamu Madina vita vimeshamiri, Maka washakimbia na wengine washakimbia kwenye kabila zao, wamehamia Madina wapate kumwabudu Mola wao bila wabughudha. Wakajikuta makafiri wanaunda jeshi la umoja, wanavamiwa huko huko Madina. Sasa inakuwaje? Si watu hatujawachokoza, si tuna mambo yetu huku. Kafiri hana hivyo, anajua huko mkipata nguvu nyinyi, wao hawana salama. Ndo wakawa wanahamasisha Waislamu kuambiwa hivi, wala tahinu, msijifanye wanyonge na nyie. Watadu ila salmi, mkawa kila mnavyofanyiwa watu wanapanga mikakati yao, nyewe mnajisalimisha tu, mnaikubali. Wa antumul a'launa, kwa nini mjifanye wanyonge hali ya kuwa nyinyi mko juu kuliko wao, mna nguvu kuliko wao? Tena sio kwamba mko juu tu na mna nguvu, wallahu ma'akum, Allah yuko pamoja na nyinyi. Kama ni waumini kweli, Allah yuko pamoja na nyinyi. Walan yatirakum a'malakum, na yote mnayoyafanya ni amali zenu njema. Allah hatokupunjeni ujira au malipo kwenye amali zenu. Hasa nyinyi mnawekeza, mnataka siku ya malipo mnufaike. Kwa nini sasa muwe wazembe kuyafanya yale ambayo mkija kulipwa mtakuwa waheshimiwa? Sijui imefahamika. Sasa ajira yetu sisi tupo duniani ni ibadullah au ibadur rahman.
Tupo kwa ajili ya kumwabudu Allah au kumwabudu Rahmani, na kumwabudu Rahmani sio lele mama. Tunatakiwa tukae katika majukumu yetu kama waumini, tuamrishe yaliyo mema. Orodha ya mema yaliyoamrishwa inajulikana, muongozo kwenye Qur'ani tunao. Kwa hiyo yale yanayotakiwa lazima tupanie, kijiji na kijiji na kijiji, mpaka nchi nzima tuwe tuna muungano, tuna lengo moja la kusema jamii yetu sisi ni jamii ya waumini. Tunataka tuishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Tunataka tuikomboe jamii yetu kwenye maafa kwa mwendo ule ule waliopita nao salafu salih, watu wema. Si walikuwa washirikina? Wanaambiwa wako katika maisha ya jahilia. Nuru imekuja, imewaangazia, wakabadilika. Na sisi tusilalamike sana, lakini tuchukue hatua, tubadilike. Kwa hiyo tukiwa na mkakati wa pamoja, kama hapa kijijini kwetu, tunawafahamu wazee wetu, wazee kwa umri, lazima tuwaweke kikao wazee, tuchukue fikra zao, maana wametangulia kuliona jua. Halafu tuna watu wazima wetu Allah aliyowakirimu elimu. Tusifanye mambo kwa akili zetu za kichwa mchungwa. Wale ambao tunajua wana kiwango chochote cha elimu hapa kwetu, wasomi wetu, tuwakusanye, tuwaweke kikao, watusimamie. Jamii yetu ikiendeshwa na watu wenye busara, elimu, hikma, umri, lazima heshima itapatikana. Lakini tukitengeneza generation gap kama wanavyosema watu wa kisasa, yani fikra ya kusimamia jamii wanayo vijana au watoto, na vijana na wazee hawaivi chungu kimoja, hapana litakalofanyika vizuri. Wewe kijana umezaliwa, mzee wa mwenzako ndo mzee wako. Lazima wazee wapewe heshima yao. Tunafahamiana? Tuondoshe hichi kitu bughdha kabisa, kwamba kuna vikundi, hichi ndo kina msimamo wa sawa sawa, hichi kinaitwa jina lolote lile, na hichi huku kina jina lake jingine. Hichi kitu tusikubali. Wenzetu walikuwa wana farka kuliko sisi, furqa nyingi tu, lakini wote ilipokuja la ilaha illa Allah ikawaunganisha pamoja. Maka kulikuwa kuna ukabila pale, Mtume kabila lake Banu Hashim ndo ukoo wake. Abu Jahli anatoka kwenye Banu Makhzumi, Walid ibn Mughira anatoka kwenye kabila nyingine, lakini wote babu yao ni mmoja huko nyuma, lakini walijikuta wako tofauti tofauti, kila kikundi kinajinasibisha na lake. Kaja Mtume kawahubiria la ilaha illa Allah, kila mtu anachomoka kwenye chake alichonacho anakiacha huko huko. Wakaja huku wakaunganishwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na sisi tuchukue hiyo tenda, kama ni waumini kweli, basi kigezo cha kwanza cha kumkubali muumini ni kwamba ameitamka la ilaha illa Allah na anaitendea haki yake katika vitendo. La ilaha illa Allah inastahiki zake. Tukimuona mtu anazo, tuache hizi shutuma za kuitana majina mabaya mabaya. Hati mtu wa sasa anaitwa Khawarij. Hata hiyo maana ya Khawarij sijui inajulikanwa. Huyu Khawarij, huyu sijui Jahmi, huyu sijui nani. Naona wengine wataitwa hivyo hivyo, Banu Makhzumi, Banu Hashim. Hichi ndo kitu kinachotupunguzia nguvu, kwamba ni Waislamu generally, lakini ndani ya Uislamu wetu mna makundi ambayo hayawezi kukaa pamoja. Hili tatizo. Uislamu unaongozwa na kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuanzie hapo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, halafu tushushe na zile kazi zake, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ili tuwe wamoja. Tofauti tulizonazo kati ya kikundi na kikundi zinajadilika, kwa sababu mara nyingi tunatofautiana kwenye furuu.
Kwenye usul, kwenye misingi, sote tuko sawa, hatuwezi kutofautiana kwenye misingi. Kwa hiyo tukae kwenye misingi ile ya kisheria na masala ya akida, halafu huku tunakotofautiana tunaweza tukajadiliana na kila mmoja akamkinaisha mwenzake kwa hoja kistaarabu kabisa, tukawa wamoja. Madina palitokezea mistake siku moja baada ya hijra. Mtume alishahamia Madina wakati huo. Palitokezea mistake kwamba siku moja jioni, mida ya baada ya sala la asiri, mara nyingi watu huwa washaacha majukumu yao ya kazi, washatekeleza sala ya faradhi, kuna sehemu zao za maongezi wanakaa njiani njiani, lugha maarufu kwa sasa tunaita vijiweni. Hayuko kijiweni kwake pale, anapiga arkasusi, utampata pale. Kwa hiyo walikuwepo watu Madina, wako kwenye kikao chao cha maongezi, wanazungumza, mchanganyiko wa watu. Ausi walikuwepo, Khazraji walikuwepo, Muhajirina na Ansari walikuwepo. Yani walikuwepo watu kutoka Maka na wenyeji wa Madina. Na hao wenyeji wa Madina zamani kabla ya kuja Uislamu walikuwa paka na chui. Kuna vita vya kikabila walivianzisha Mayahudi, Ausi na Khazraji, hata hawaozeshani wake, hawaamiliani kwenye biashara, hawaelewani kabisa. Alipokuja Mtume Madina sallallahu alaihi wasallam na akaona jukumu lake la uongozi litakuwa gumu kwa vikwazo vitatu. Kikwazo cha kwanza, Madina ilikuwa inatawaliwa na Mayahudi, na itakuwa si jambo rahisi kumwacha tu Mtume pale aje afanye mabadiliko atakayoyafanya, wakahisi kaja kuwapindua au kuwaondoa kwenye madaraka yao. Ukiingia kwenye mji wa watu siku zote we unakuwa una udhaifu fulani, hata kama una power, lakini ule ugeni tu unakudhoofisha. Tatizo hili Mtume alilitatua kwa kutia mikataba. Aliandika mkataba kwamba yeye kaja pale, kakubalika na wengi, wenyeji Ausi na Khazraji wamemkubali na wameahidi kuwa watamtii. Lakini sasa kuna hawa Mayahudi, akatengeneza kitu ambacho kwa lugha zetu za kileo tukiite katiba ya kuendeshea nchi. Kaandika, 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 akawapelekea Mayahudi, wakasoma, wakakubaliana na mkataba ule kwamba Madina ni yetu sote, kila mtu ana haki, hafukuzwi mtu, lakini tuilinde Madina yetu kwa raha na shida, kwa amani na vita. Hapa ni kwetu na kila mtu ana haki. Mayahudi wakalikubali hilo, wakasaini mkataba kwamba watakaa Madina kwa amani. Lakini kiongozi aliyekubaliwa na wengi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wote wa Madina wameshamkubali awe kiongozi wao, isipokuwa wachache tu ambao ndo hao wanafiki. Kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Kabla ya Mtume kuja, watu wa Madina walishawafikiana ili kuondoa mzozo, wamteue huyu bwana kwa kipaji chake awe mfalme wao. Sasa kuja kwa Mtume, yule bwana akaona kama kaja kutiliwa kitumbua chake mchanga. Ndo maana akambai Mtume kwa shingo upande, kwa sababu hakuwa na namna. Waislamu washakuwa wengi na wana nguvu, na yeye akileta upinzani anaweza akapoteza maisha yake au akaharibikiwa na mali zake. Kwa hiyo alikuwa ana nguvu, na yeye akisema nyuma yake kuna watu wanamsikiliza. Mkataba aliotengeneza Mtume ukawa unalinda maslahi yao wote, hawakutaka kumvunjia mtu maslahi yake. Tatizo hili la kwanza alilimudu kwa njia hiyo. Tatizo la pili lililokuwepo pale ni mvutano wa hao wenyeji Aus na Khazraj. Aliweka kikao na viongozi wa Aus, akaweka na kikao na viongozi wa Khazraj, wale waliomkubali mapema ambao waliungana wakamfata yeye Maka kabla hajahama. Wakalijadili suala la kuungana kwao, Na wakampa ushirikiano, wakasema hili wala halina tatizo, tulikuwa tunahitaji mtu tu kama wewe atakayeweza kutuunganisha, hili limeshapita na halitoleta shari yoyote. Kwa hiyo Aus na Khazraji, kwa sababu walioitwa pale kikaoni ni viongozi wao, agizo likitoka hapa kwa Mtume linakuja kwa viongozi wa hizo kabila, wakishusha huko kwa watu wao, limekubalika. Wakaondosha hitilafu zao, wakakubaliana kuishi kwa amani. Lakini kuna tatizo jingine la tatu. Tatizo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallama kaondoka Maka, na kabla hajaja yeye kulishakuja watu wengi kutoka Maka na kutoka sehemu mbalimbali za miji ya Kiarabu. Hapa Madina wao ni wageni, hawana nyumba, hawana ndugu, hawana rasilimali, hawana biashara. Na suala la kuhama wakati ule lilikuwa ni gumu, kwa sababu Maka walishapiga marufuku na walifunga mipaka yao, hawamruhusu mtu yoyote kutoka Maka kuhamia Madina. Kwa hiyo ilikuwa tena panatumika ujanja mwingi, hila, watu wakawa wanachomoka wanakimbilia Madina. Tatizo likawa ni wahamiaji, na tatizo hili lina athari hata sasa. Tasikia watu wa Kiafrika wanavyonyanyaswa huko Ulaya au wanavyonyanyaswa Afrika ya Kusini. Ni Waafrika hapa hapa, lakini Afrika ya Kusini wanatoka machizi wakati mwingine wakawa wanawashambulia watu ndugu zao Waafrika wenzao kutoka nchi jirani tu. Kwa nini umetoka kwenu huko maskini, umekuja hapa unatengeneza hela? Si wenyewe tulozaliwa hatuna kazi. Sasa hizo kazi tunazofanya sisi, nyinyi si hamzitaki mabwanyenye? Lakini kuja wageni mahala mjini kwa watu tatizo. Hapa tuseme wadonge donge kumechafuka, jamani tuhamieni kinyasini. Mkiona tushakuja 200 tu hapa mtaanza kulalamika. Sasa hii shida hii. Ndiyo eh? Sasa tatizo la tatu kwa Mtume ilikuwa ni wageni wengi Madina. Tena ni wageni tegemezi, hawana maisha. Huko walikotoka wengine washafilisiwa mali zao zote, wengine wamekuja pale walemavu, washajeruhiwa, wamepigwa sana. Sasa ikawa shida. Mtume alilitatua tatizo hili kwa kuwahutubia wale wenyeji Ansari kwamba kila mtu mmoja mwenyeji achukue mgeni mmoja akae naye nyumbani kwake, kwenye familia yake, akae naye kama ndugu yake. Kwa ajili ya Allah watu wakapokea agizo hilo la Mtume. Wenyeji wakachukua kila mtu mgeni mmoja akakaa naye kwake, akawatengenezea udugu baina ya Muhajirina na Ansari. Ikawa sasa matatizo matatu kesha yatatua. Watu wakaendelea tu, wanakuja msikitini wanapata darsa, wakitoka msikitini wanaenda kutafuta tafuta maisha. Mwenyeji na mgeni wake wanakaguzana, soko liko wapi, hapa ndo tunapofanya biashara. Watu wanapata misingi ya maisha. Ninachotaka kusimulia ni kwamba alipita Myahudi mmoja kwenye vile vijiwe, akawakuta watu wanaongea kwa kucheka, wana furaha sana. Wapo katika hao Aus na wapo Khazraji na wapo wengineo wengineo. Yule Yahudi akakasirika, akasema, sisi Madina hii tutapata nini ikiwa hawa watu wamefikia kiwango hichi, wanaongea wanacheka, weshasahau hitilafu zao za nyuma. Na sisi mtaji wetu mpaka tumeimiliki Madina ilikuwa ni kuwagombanisha hawa wasiwe na fikra ya kukaa pamoja wakafikiria maendeleo yao. Tunawapiganisha vita ili washughulikie njaa zao. Sisi ndo tumehodhi nchi, tumemiliki uchumi wa nchi, kijeshi tuko juu, biashara tumeihodhi sisi, uongozi ulikuwa kwetu. Sasa hawa kama wamekaa hivi wanaelewana, sasa hivi sisi hapa Mayahudi wachache tutapata nini? Likamuudhi tendo la kuona watu waliokuwa mahasimu sasa hivi wanaongea na kucheka, wako wamoja, wamepatana. Yahudi huyu akafanya kituko, akaona kuingia yeye mwenyewe mtu mzima anajulikana itakuwa sio sawa.
Akamtuma kijana mdogo barobaro wa Kiyahudi, nenda kwenye kikao kile, mchomoe fulani mtu wa Ausi, muite pembeni, mkumbushe tukio la mwaka fulani, alafu mchochee, ukishaona keshapanda tempa, mwachie arudi. Alafu nenda kamchomoe na fulani mtu wa Khazraji, mkumbushe tukio la mwaka fulani. Hayo matukio ya miaka fulani ni matukio ambayo walipigana. Mwaka mmoja wanapatikana hawa na mwaka mwingine wanapatikana hawa. Na vita, mnafahamu habari ya vita. Pengine waliingia Ausi wakawatilifu Khazraji, wakawabakia watoto wao, wakafanya tocha kwa maiti wao, wakafanya mambo ya ajabu ajabu yanayouma. Ndio huyu Yahudi kaambia kawakumbushe. Anajua wakikumbushwa mambo haya hisia zao zitarudi kule, watatibukwa tu na nyoyo, hawatocheka kama wanavyocheka sasa hivi. Alafu yule Yahudi yeye huyo akaondoka akaenda zake. Yule kijana akafanya kama alivyoagizwa. Kenda kamchomoa mtu mmoja, akamwita pembeni, akampiga pampo, akamkumbusha machungu yaliyotokea siku za nyuma, alafu akamwachia akarudi kikaoni. Aliporudi moyo wake ushatibuka na mdomo sasa ukawa unasema sio yale ambayo yalikuwa yanasemwa kabla. Na yule wa pili alipochukuliwa akaja akachochewa, akakumbushwa vituko waliofanyiwa na hawa. Aliporudi pale kazungumza vingine kabisa. Kikao kizima kikachafuka kwa hawa watu wawili. Lugha zikabadilika, watu wakaanza kushambuliana, wakatukanana, mpaka sasa asilah, asilah, wanaagizia silaha, lete silaha yangu, lete silaha yangu, karibu wamwagane damu kwa panga. Mtume akashushiwa aya na akafahamishwa kuna tukio sio zuri, fika haraka mahala fulani ukawawahi watu wako, watamwagana damu sasa hivi. Mtume akaja kwenye eneo la tukio, akawakuta watu kweli wanaonyeshana vidole, kila mmoja kaagizia silaha, kishashika silaha, akawaambia aka vipi, abidaa wal jahiliyati wa ana baina zuhurikum, nyinyi mnalinganiana ule ulinganiaji wa kijahilia na wakati mimi mtume wenu bado nipo sijafa, hivi nikifa mie itakuwaje? Wale wakajirudi wakakumbuka kosa lao, halafu wakafahamu kwani palipita nini hapa, wakaona hii ni njama ya Mayahudi. Basi wakalia baada ya kugombwa na mtume, halafu wakakumbatiana, kila mmoja akarudisha moyo wake na wakawa na masikilizano pale pale. Tukio hili ndo ikawa sababu ya kuteremka aya nambari 100 mpaka 110 ya sura ya 3. Ile ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini nye, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, kama mtakuwa na tabia ya kuwasikiliza hawa wengi waliopewa kitabu, ndo hao Mayahudi na Wakristo, yarudukum baada imanikum kafirin, hawa watakurejesheni kwenye ukafiri baada ya imani yenu. Yani mtajikita katika imani, lakini anakuja kafiri akakupeni maelekezo, yeye ana lengo lake ya kutibueni, nyie mnamkubalia kafiri. Mkiwasikiliza hawa watakurejesheni kwenye ukafiri baada ya imani yenu. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu, inakuwaje nyinyi tena mkufuru tena hali ya kuwa aya za Allah mnasomewa na mtume wake Allah yupo pamoja na nyinyi, vipi mkufuru tena baada ya imani yenu? Waman yatasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, mtu yeyote atakayekuwa kashikamana na muongozo wa Allah vizuri, huyo ndo kaongoka kwenye njia iliyonyooka. Shikeni njia iliyonyooka. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah kadiri ipasavyo kumcha Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkakubali kufikwa na mauti ila muwe katika Uislamu. Yani kitendo kilichotaka kutokea pale, wangelikuwa wametumia silaha zao wakamwagana damu au wakapotezeana maisha, wangekuwa wamekufa makafiri, hali ya kuwa dakika chache tu walikuwa ni Waislamu wazuri, waumini. Wakaambiwa hifadhini Uislamu wenu usije ukakutokeni kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu hasa wanazozianzisha wapinzani wenu hao makafiri.
Na watu wa kitabu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, hebu kumbukeni neema ya Allah juu yenu nyinyi waumini. Idh kuntum a'daa, kabla ya Uislamu nyinyi mlikuwa maadui. Huo uadui wenu wa zamani ndio uliotaka kuzaa shari hapa, si mshaambiwa muufute muuzike. Udhkuru, kumbukeni, idh kuntum a'daa, nyinyi mlikuwa maadui, mnaishi hapa mjini kwenu maadui, mna mahusiano kabisa ya nasabu, lakini maadui kwa sababu ya kabila tu. Faallafa baina qulubikum, Allah ameunganisha baina ya nyoyo zenu kwa kupitia dini. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, nyinyi mlikuwa maisha yenu ya ujahilia munazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Allah akaja akakuokoeni na kuitumbukia umo shimoni. Kukuokoeni kwake Allah ni kukuleteeni Uislamu. Yani ule ujinga mliokuwa nao, anayekufa anaingia motoni, anayekufa anaingia motoni. Sasa hivi mmeletewa Uislamu, mmeokolewa na kuingia motoni. Kwa imani yenu sasa hivi mkifa mnakwenda waja wema, mna ridhaa ya Allah na mnaenda peponi. Sasa mnataka tena mrudie kule kule motoni. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, namna hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Aya hizi zikashuka kwa mtiririko wake kuanzia 100 mpaka 110. Sasa na sisi humu mijini mwetu basically ni Waislamu, lakini linaweza likatungwa jambo na wasiokuwa Waislamu kwa sababu tunawapenda, tunawakubali, ndo viongozi wetu, sisi tukachukua maagizo yao, kumbe yanatuharibia dini yetu. Wale masahaba maansari walionywa, kama mtawasikiliza hawa mtakuwa makafiri. Na sisi hapa tusiokuwa masahaba wala sio maansari tunafanya yale yale, yani tunasikiliza maagizo ya viongozi wetu makafiri au wanafiki yanayotutoa katika Uislamu wetu. Tukitekeleza maagizo yao tumemkufuru Mola wetu, na tukifa kwenye kufuru hiyo tunaenda pabaya. Yani wewe ushafanya mengi mema ya kheri, ukizimika tu kwenye kheri zako unaenda pazuri, uko tayari uyafute mambo yako ya kheri, uifute, uicancel njia yako ya kwenda pema kwa sababu tu ya maslahi yako madogo ya kidunia, kwa mtu unayempenda, kwa chama chako, kwa kundi lako, bora upoteze pepo. Sasa wenzetu walikuwa wana bahati ya kwamba mtume alikuwepo na aya zilikuwa zinashuka. Sisi aya hizo hizo zilizoshuka ndo hizo hizo, hazitoshuka nyingine. Tunatakiwa tuzisome, tuzifahamu na tuzifanyie kazi. Mmenifahamu vizuri? Kipaumbele chetu ni Uislamu. Kinachotuunganisha ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hebu tuvifanyie kazi hivyo vitu, tuwe Waislamu chini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tofauti zetu hizi ndogo ndogo za kimatawi matawi zinazungumzika, na hata tukiwa hatukukubaliana kuungana pamoja, uwezekano wa kuvumiliana kwenye hayo upo. Mbona tunaswali tu mijini misikiti tofauti, tunaswali kwa ibadhi, imamu kaachia mikono, sisi tunafunga mikono, kwa sababu tunaamini huyu si kafiri, swala anaiswali perfectly vile vile. Tofauti ni kuachia na kufunga mkono. Hasa hii ndio itanipeleka motoni. Kwa hiyo tunaweza tukawa hatukuwafikiana kwenye jambo. Wewe bwana, kwa mtizamo wako na hoja zako umeona hivyo sawa, fanya, lakini mimi naona sawa ni hivi ninavyofanya. Tunavumiliana, lakini shauri letu lile la msingi liko pale pale, tunaenda pamoja. Nimefahamiana, tumefahamiana, nimeeleweka? Basi inshallah kama nimeeleweka, na napenda niishie hapo kwa leo. Sisi ni Waislamu na dini yetu tunaona inavyodhoofika, na wa kuihuisha, kuipa nguvu ni sisi. Tufanye hiyo tenda, kipaumbele chetu iwe kwenye dini yetu, vitu vingine vyote vije nafasi nyingine, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, lakini dini yetu ndio iwe kipaumbele chetu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.